Ndugu zangu, naposti hii video sio kwamba nina chuki na mtu yoyote, hapana, ila naposti kwa sababu siku ya kwanza mimi nilivyoenda Kongo, asilimia ya wasanii wa comedian wote waliniponda, wakasema kuwa Kongo hata akienda muuza madafu kule anajaza. Sasa nipo na video hapa ya kijana ambaye alijitoa muhanga kwenda kuwaaminisha watu kwamba Kongo huku mtu yoyote anaweza kujaza show. Hii hapa.
God have mercy upon us. No.
Na hapo sasa ni Kongo vijijini. Sasa nije waletee Sterling Makoti mwenye Kongo yake.
Moja, mbili, tatu, kuja mbele! Wacheni watu wangu waje mbele! Mkisikia kichocho kagoma kurudi kwao ndo leo. Kwa hivyo hizi raha mnazozipata siwezi kurudi.
Haujui na Simba la Masimba Makoti. Kijana nyoka. Unajua, ngoja niwaambie, unajua hivi vitu, najua kuna wakati inabidi tuwe tunakubaliana na ukweli. Umeona, kama mimi nilishakubali kwamba huyu bwana huku kwenye upande wa YouTube ameshashindikana, basi sasa yeye akataka kujifanya ni mwamba kwamba pande zote anatamba. Kilichomkuta ni hichi hapa, yupo na vijana wake 9 wanashangiliana. Bado Mr. Mwanya na wenzako wote mwende, mnapata tu watu kule, hata akienda mtu yoyote anajaza. Mnashindwa kuelewa kwamba PA inajaa kwa sababu watu pale ni bure, hawatoi kiingilio. Kiingilio ni miguu yako kumkimbiza msanii. Je, una power gani ya kuwashawishi watu watoe 30,000 wajae kwenye show yako? Ndo hapo tunaposhindwana. Haya, kijana nyoka yupo na nyoka wenzake 9 wanashangiliana samba ulege. Hapo sasa nimefurahi roho yangu kwatu, kwa sababu mlinisema sana, mlinisema sana. Yoyote akienda kule anajaza, hata mwandishi wa habari ndugu yenu huyo hapo. Aye.
Haya, vuta bange, vuta. Vuta bange, vuta bange. Watu wa Goma, sema mganga Kicheche. Ndio. Ehe. Aujourd'hui c'est notre jour. Moja, mbili, tatu, kuja mbele. Wacheni watu wangu waje mbele. Mkisikia Kicheche kagoma kurudi kwao ndo leo. Kwa hivyo hizi raha mnazozipata siwezi kurudi.